Licha ya kuwepo na sintofahamu, kurushiana maneno, lakini pia kutopeana nafasi za kujieleza, kudharauliana na mambo kadha wa kadha, hasa baina ya Kalisa pamoja na Fahyma ambaye anatishiwa kuvujishiwa picha zake za uchi, picha zake chafu za utupu na mambo kadha wa kadha. Watu wengi wamekuwa wakimwandama Kalisa na kumsema kwamba sidhani kama ni maamuzi sahihi, kwa sababu kama mwanaume hatakiwi kufanya hicho ambacho anakifanya, ni udhalilishaji, lakini pia kumzungumzia mke wa mtu kila mara. Kama kweli anamheshimu Rayvanny Vanny Boy, kwa nini asinyamaze? Kwa nini asipotezee? Kwa nini asisahau hayo mambo mengine ambayo yeye anasema anayaacha tu kwa sababu ya kumheshimu Rayvanny ama Vanny Boy? Sasa Mwijaku amekuwa na mawazo tofauti, amemlilia Fahyma, lakini pia ameonyesha kuvutiwa zaidi na penzi la Fahyma pamoja na Rayvanny. Hii ni kutokana na kile ambacho muda mwingi, siku nyingi nimekuwa nikikisema, uvumilivu wa Fahyma, lakini pia namna ambavyo anajali, anamthamini mpenzi wake na kuonyesha moyo wa kumpenda zaidi Rayvanny Vanny Boy, tofauti pengine labda na tofauti pengine na hata hawa marafiki zetu ama dada zetu wengine. Ndio kitu ambacho amekizungumza hapa. Sasa ngoja nikusomee ujumbe wa Mwijaku ndo utaelewa kwamba kweli sometimes mtu unapokuwa ni mwema, hata mambo mengine mazuri yanakufuata. Mwijaku watu wengi wanampuuzia, lakini binafsi ni huwa nawaambia siku zote, ukimpa nafasi ya kuandika huwa anaandika pointi nyingi sana. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Yes, ukipita katika ujumbe ambao ameuandika Mwijaku, aliweka picha ya Fahyma pamoja na Rayvanny wakiwa wamependeza kabisa, akasema Instagram tumejaa watu wenye hobbies za kuandika mawazo na fikra tofauti. Kwa mtazamo wangu, sijabahatika kuona mwandishi kwenye Instagram mwenye karama ya uandishi kama mimi DC. Mahusiano ya Rayvanny na mkewe Fahyma yamejaa hadithi tamu na mafunzo mazuri yenye kujenga katika taasisi ya ndoa, uvumilivu na kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha ya mahusiano yao. Narudia, mahusiano ya Rayvanny na mkewe Fahyma yamejaa hadithi tamu na mafunzo mazuri yenye kujenga katika taasisi ya ndoa, uvumilivu na kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha ya mahusiano yao. Natamani ningekuwa nimerithi warau kivuli cha Shaaban Robert katika karama ya uandishi, lakini sijabahatika kuwa na karama ya uandishi. Pia ningependa kurithi walau kalamu ya Ben Aram Tobwa. Bahati mbaya hata ufuto wa kalamu yake sina. Kuandika romantic articles ya kupasa uwe romantic in nature. Bahati mbaya mimi sio romantic in nature. Nasema haya kwa sababu nimesoma hadithi tamu ambayo yampasa mwanadamu anywe waini ya Santana ili kuwa kwenye mudi ya kuandika hadithi tamu ya mapenzi matamu yenye changamoto tamu zenye kujenga ndoa tamu na watoto bora. Ningekuwa na ubongo wa Paulo Coelho, labda ningekizi haja ya msomaji kusoma kwa furaha na shangwe posti bora. Labda ningekuwa na jicho la Nicholas Sparks, ningeweza. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika, ila kusifia huwa sikosei. Najaribu kupanga maneno matamu na bora kuandika posti tamu ya Rayvanny na mkewe, na mimi nataka kuiga kuwa chui mentality, sababu sina karama ya uandishi. Shaaban Robert aliandika shairi hili lifuatalo katika vitabu vyake vya mapenzi bora. Shairi namba 143. Mapenzi kila yalipo na amani huwa hapo, lakini kila ulipo chuki pana uchokozi. Nazungumzia akili na ubunifu wa uandishi huu ni adimu kuona kwenye Instagram.
Nasema ikiwa nyumbani kwa Vanny Boy ndiyo sehemu ya upendo na nyumbani kwake ndiyo sehemu yenye uaminifu na furaha, basi kwa sasa amani imetawala. Lea sasa Fahyvanny, upweke ni kama dhoruba isiyo na mvua na kulia bila kutoa machozi. Najiandaa kuandika posti ya mapenzi bora kati ya Rayvanny pamoja na mkewe kwa waliopitia. Alimaliza hivyo. Of course, ni kwanza nampongeza Mwijaku kulia na Fahyma. Ni kitu ambacho kiuhalisia si kitu kidogo. Fahyma amebezwa sana na ametaniwa mno, lakini pia wamesema anamng'ang'ania mwanaume. Wengine walienda mbali na kusema hana chake, hapendwi na stuff kama hizo. Lakini kwa upande wako Mwijaku unaona imekuwa tofauti. Umeona utofauti ndani yake, umeona kitu kingine cha utofauti kabisa cha kipekee na ambacho huenda wengine hawakukiona, na hata kama walikiona labda waliamua kupuuza. Kiuhalisia mwanadada Fahyma tumzungumzie kila namna ambavyo unaweza tukamsema, tumtukane tuwezavyo, lakini katika ulimwengu wa uvumilivu sina hakika kama dada zetu wengi wa sasa huwa wanafanya hivyo. Can you imagine mtu ameondoka katika maisha yako kwa muda mrefu, lakini bado akasimama, akaamini wazi kabisa kwamba itafika mahala mpenzi wake atarudi. Aliamini wazi kabisa kwamba itafika mahala rafiki yake atarudi. Aliamini wazi kabisa kwamba Rayvanny ama Vanny Boy ndiye baba halali wa mtoto wake, ndiye baba halali wa watoto wake, ndiye baba halali wa familia yake. Hajawahi kupaparatika. Yes, kuna ujana, kuna mambo mengine, lakini hatujasikia popote tangu ameachwa kama aliacha kumwombea Rayvanny, aliacha kuamini kwamba Rayvanny ndiye mume wake, na hata kwenye interviews ambazo tumekutana nayo bado amezidi kusisitiza kwamba Rayvanny ni wa kwake. Leo hii mwanaume karudi kwake, mwanaume karudi kwa mke wake, bado maneno mengine yanaibuka, matusi ya kina Paula, matusi ya kina Kalisa, kudai kwamba umetumiwa picha za ajabu na anaweza kazivujisha, anaweza kazifanya ziwe zijulikane kila sehemu, watu wazitizame mitandaoni, kitu ambacho ni kinyume kabisa na maadili, lakini pia si matakwa wala maombi ya mtu yeyote ambaye anafahamu namna ambavyo Fahyma amepambania penzi lake, leo hii unaenda kuliharibu. Hii pia nadhani posti ya Mwijaku wangeisoma vizuri sana kina Maimartha, wale ambao wanafanya kile kipindi cha ICU, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kulifufua swala hili, ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kufufua hili jambo, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine si rahisi, si rafiki, si kizuri na hakipendezi hata kidogo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo, lakini pia hongera Fahyma, uvumilivu umelipa. Pia nampongeza Rayvanny kutambua familia yake, lakini pia hongera Mwijaku kwa kutupa bonge moja la appreciation, lakini pia na maandishi mazuri kabisa. Hatua TV with you everywhere.